A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu ta'ala: wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati matin. Sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadhakir, kumbusha we Muhammad, fa inna dhikra, kwani hakika ukumbusho, tanfa'ul mu'minin, utawafaa wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna, na wala sikuwaumba majini, wal insa, na watu, illa liya'budun, isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, huwa razzaqu, ndiye mwenye kuruzuku, dhul quwwati almatin, mwenye nguvu madhubuti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hizi, wadhakir, basi kumbusha ewe Muhammad, ai la tad'u tadhkir, usiache kukumbusha, wal mau'izati, na mawaidha, fa innal qulubul mu'mina, kwani moyo wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwani nyoyo zenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tantafi'u, zinanufaika, watataathar, na zinapata athari, bil mau'izati alhasana, kwa mawaidha mazuri. Kisha baada ya kusema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, thumma dhakara ta'ala alghayata min khalqi alkhalqi, kisha akataja lengo la kuumbwa viumbe. Faqala, akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, na sikuwaumba majini na watu ila waniabudu, isipokuwa waniabudu. Ai wama khalaqtu thaqalaini, wala sikuwaumba vizito viwili, al-insi wal jinni, sikuwaumba vizito viwili, yani watu na majini, illa liibadati, isipokuwa kwa kuniabudu, isipokuwa kwa kuniabudu tu. La litalabi dunia, si kwa lengo la kutafuta dunia. Leo hii sisi tumebadilisha lengo hili la kuumbwa kwetu, tumeweka lengo letu tunatafuta dunia tu, hatuna mpango, hatuna muda wa kushughulika na lengo tulioumbiwa. Na cha ajabu zaidi ni kwamba tumefikia stage baadhi ya watu